Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? E bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa nzito. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize bwana aliamua atoe ngoma inayofahamika kwa jina la Ushamba, akiwa anadai kwamba ile ndo ngoma ya funga mwaka kwa mwaka huu hapa 2020. Ngoma hiyo lakini baadaye ikaja ikatoka tena Ushamba Remix. Hiyo ni baada ya Diamond Platnumz kuachia ngoma ya Wa. Hii inaonyesha kabisa jinsi gani Diamond Platnumz au Harmonize wamekuwa na ushindani sana na mwenzie, yani kati ya Harmonize na Diamond kumekuwepo na ushindani mkubwa sana. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada ya Harmonize kutoa ngoma ya Ushamba, Diamond akaja akaizima Ushamba na ngoma yake ya Wa featuring Koffi Olomide. Na pia vile vile basi baada ya Diamond Platnumz kuizima ngoma ile, Harmonize alitoa ngoma nyingine ya Ushamba Remix, lakini pia haikufanya vizuri kama ngoma ile ya Wa. Lakini kutokana na uwezo aliokuwa nao Diamond Platnumz akaamua kuongeza tena mizinga mingine takriban mitatu, ikiwemo miwili ikiwa inaonyesha kabisa kama vile inatupa madongo kwake Harmonize, ambapo kama nakumbuka vizuri ni kwamba Diamond bwana alishawahi kutoa kazi na Rayvanny ambayo inafahamika kwa jina la Woza. Lakini ukiachana ngoma hiyo, ngoma nyingine mbili ambazo ya kwanza kabisa alifanya na Baba Levo inayofahamika kwa jina la Nawashusha ilikuwa moja kwa moja ikimlenga Harmonize, na ngoma nyingine tena akaja kufanya na mmoja kati ya memba ambao wako katika lebo ya WCB, hapa namzungumzia Lava Lava. Ngoma ile bwana ilikuwa pia ikimlenga Harmonize, ngoma inafahamika kwa jina la Bado Sana. Sasa kutokana na hayo yote kuhappen, ni kwamba Harmonize amekuwa akishambuliwa kwa namna moja au nyingine na lebo hiyo ya WCB, pamoja na sana sana akiwa anashambuliwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Ni kwamba ameamua abadilishe, atengue kauli, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu aliahidi kwamba kwa mwaka huu 2020 atakuwa amemaliza na ngoma ya Ushamba, akiwa anadai kwamba Ushamba ndo itakuwa ndo ngoma ya kufunga mwaka huu. Lakini mambo hayo yanaonyesha kabisa kwamba mambo yamebadilika baada ya Harmonize mwenyewe kuposti baadhi ya video, baadhi ya picha na video ambazo zikimuonyesha yuko studio anatengeneza ngoma mpya kabisa, na video tayari imeshashutiwa, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya picha zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko behind the scene akiwa anashuti video mpya kabisa maeneo ya Accra kule Ghana. Lakini ukiachana hivyo basi kuna video pia ameziposti akiwa anaonyesha moja kati ya watu ambao amefanya nao kazi hiyo mpya ambayo inavyoonekana ni kama vile itakuwa naye pia amejibu mashambulizi, kwa sababu kila akitolewa ngoma ambayo inamhusu yeye, yeye alikuwa anajaribu kujibu kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, labda kwa kupitia caption ambazo anaposti au kwa kupitia Insta live. Lakini kwa hii hapa inaonyesha kwamba ameamua naye pia watengenezee ngoma official kabisa kwa ajili ya kuwajibu, ambapo ameweka baadhi ya mashairi au vinogesho vya vionjo ambavyo vitakuwepo katika wimbo huu, ambao wimbo huu bwana amemshirikisha msanii kutokea pande hizo za Ghana ambao anafahamika kwa jina la OGD Dog.
She a bird boy, I go stone them. Every designer I can afford them. She a up, but she ride me like a horse.
So hiyo ni baadhi ya mashairi ambayo tumeyasikia msanii huyo akiwa anajiandaa kurekodi na Harmonize, ambapo hiyo tumeitoa, hiyo sauti tumeitoa katika video ambayo ameposti mwenyewe Harmonize katika Insta story yake. Sasa hatujajua kwamba huyu jamaa yeye ni mtu anaimba miondoko gani, itakuwa ni dancehall au ni vipi, lakini all in all ni kwamba tunasikilizia ngoma hiyo kwa sababu mambo makubwa zaidi yametokea. Hebu msikilize huyu jamaa alafu tutaendelea.
She a bird boy, I go stone them. Every designer I can afford them. She a up, but she ride me like a horse. That's a Trojan, baby, I'm a low life. But I'm rich and she wants to find her things. And I listen and I link. You can see the Cuban links. Seven and seven and seven links.
Yeah, so hicho ni kitu ambacho Harmonize mwenyewe ameposti, lakini baada ya kuposti ya kuweka posti hiyo katika Insta story pale juu, kuna posti nyingine ilifuata ambayo hii hapa ni posti ya kawaida tu, yani ile ni posti ya kawaida ambayo ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweka kama ile caption, ameweka picha kwanza ya ya wimbo huo. Yani kuna ile picha ambayo inatumika kwa ajili ya wimbo huo ameiweka pale tayari, akiwa ameandika pale juu ina logo ya Konde Music Worldwide kama kawaida, alafu chini yake ukawa kuna jina lake yeye mwenyewe Harmonize, alafu akaweka pale jina la wimbo, wimbo huo unakwenda kwa jina la Wapo, alafu chini akaweka pale produced by B-Boy Beats. Huyu ili ni jina jipya kidogo katika ulimwengu wa maproducer wa Bongo Flava. Inaonyesha kabisa kwamba producer huyu atakuwa ameamua kufanya kazi na Harmonize huko huko Ghana. Kwa hiyo atakuwa labda ni producer wa Kigana. Lakini kwa mujibu tu wa maudhui ya jina la wimbo huu Wapo, it means kwamba itakuwa labda ni wambea wambea, wachawi, wanafiki wapo. Yani hii jinsi tu maudhui ya wimbo huu inaonyesha kabisa kwamba ni wimbo ambao utakuwa ni kwa ajili ya kuwajibu wale watu ambao walikuwa wakimwandama Harmonize kwa namna moja au nyingine. Hivyo ndo jinsi kwa jinsi tulivyoangalia haraka haraka. Lakini baada ya kuweka caption ya wimbo huo, lakini pia vile vile pale chini ameweka maandishi, ameweka caption yani kwa ujumla ambao ilikuwa inasomeka hivi: One more song 2020. Okay? Yani akiwa anamaanisha kwamba wimbo mwingine wa ziada kwa mwaka huu hapa 2020, sawa? Alafu akaandika kwamba special message to you brothers and sister. Amesema kwamba huu ni ujumbe maalum kwenu nyinyi makaka na madada. Yaani huu ni ujumbe maalum. Mpaka hapo tayari unakuwa umeshaelewa kwamba kama ni ujumbe maalum basi moja kwa moja itakuwa ni dongo au majibu yanatumwa sasa kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wote wa Harmonize na mashabiki ambao watu ambao wanafuatilia huu ushindani wa Diamond na Harmonize, basi mtakuwa mmekaa mkao tayari, mmekaa mkao wa kula au mmekaa tayari kabisa kwa ajili ya kupokea ngoma hii ya Harmonize ambayo inatoka hivi karibuni. Akaendelea kwa kusema kwamba mpambanaji mwenzangu ulipo mtaani, sio kila anayekupigia makofi anakupongeza. Message hiyo inatumwa hapo kutoka kwake Konde Boy Mjeshi. Amesema kwamba sio kila mtu anayekupigia makofi anakupongeza popote ulipo mtaani. Akaandika pale hashtag wapo. Sasa hapa ndo inaanza ku make sense kwamba kama jinsi nilivyokuambia pale mwanzoni kwamba ile caption ya Wapo sasa ndo inaanza ku make sense kwa sababu wimbo huu unaitwa Wapo. Akaendelea kusema kwamba wapo wanaokupigia ili umalize kuongea. Huu mstari nakumbuka alishawahi kuimba hata Mrisho Mpoto. Na Mpoto na Harmonize ni wapo karibu, basi always obviously ametoa kwa Mpoto mstari wa kwamba wapo watu wanaokupigia makofi ili umalize kuongea. Akaendelea kusema kwamba amka, pambana, dunia ndo ilivyo, dunia ndo hivyo ilivyo, ficha chozi lako, ukilitoa hadharani wapo wanaofurahia, sio kwa kuonea huruma kama unavyodhani. Wapo, produced by B-Boy Beats. Leo saa 12 tunadondosha moto. Amesema hapa kwamba today saa 12 drop some fire. If you are ready, hashtag Konde Gang for you. Ameandika hivyo, kama mko tayari basi mjue kabisa kwamba siku ya leo saa 12 Konde Boy anadondosha ngoma hiyo ya Wapo. So ukiwa kama mdau, cheki hiyo ngoma, kisha cheki utarudi tena kucomment, au sasa hivi pia hapa sasa hivi unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakuwa tunaiona. Unazungumziaje? Unahisi kwamba hii ngoma itakuwa amewajibu akina Diamond Platnumz? Weka maoni yako katika comment section. Pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.